Ha. Yaani unamkataa msichana mrembo mzuri kama huyu kwa ajili ya huyu tasa wako, kumbe alikuwa anarudi. Ehe, nakusikiliza.
Maila atabaki hapa na huyo utaondoka naye wewe.
Kama Maila ni chaguo lako wewe na huyu msichana ni chaguo langu mimi, kwa hiyo atabaki hapa.
Mume wangu, nakusikiliza.
Unamsikiliza nini? Toka hapa.
Naomba uingie ndani Maila.
Aingie ndani wapi? Akiingia ndani atafute chumba chake cha kuingia, maana chumba chako wewe, huyu msichana watu kashafanya maandalizi kwa ajili ya mapokezi yako wewe.
Mama, mbona unafanya hivyo lakini?
Nafanya hivi kwa manufaa yako wewe.
Maila, ingia ndani.
Ama kweli uchawi upo. Licha ya kuwa nimekuelezea juu ya utasa wake, lakini bado amerudi.
Mama, njoo tuongee nje kidogo.
Tuongee hapa hapa.
Sawa, naomba unisikilize mama. Mimi nakuheshimu sana mama. Na katika hili naomba uniheshimu. Kwa sababu huyu msichana mimi siwezi kuishi naye hapa.
Nafanya hivi kwa manufaa yako wewe. Huyu msichana atabaki hapa na ikimpendeza Mungu huyu ndio atakayekuzika.
Kuharibu yote hali. Oh, wimbi laweza kuja kasi,